Hii ni Jambo TV na tuko hapa kwa ajili ya kukupa update mbalimbali ambazo zimechukua nafasi katika nyanja mbalimbali, iwe masuala ya siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na burudani, ndani na nje ya mipaka ya taifa letu. Sasa leo tutazame kuhusiana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa maana ya NHC ambayo inatajwa kuwa inajitanua kibiashara katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Katika kuhakikisha uchumi wa nchi unaendelea kukua kadri siku zinavyosonga mbele na kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha wafanyabiashara wanapata sehemu bora za kufanya biashara zao, Shirika la Nyumba la Taifa NHC limeongeza kasi ya kujenga majengo mengi ya kibiashara katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Majengo hayo yameleta mapinduzi makubwa katika sekta ya biashara kutokana na kuwapatia fursa wafanyabiashara kupata maeneo ya kisasa na bora ya kufanyia biashara na kukidhi mahitaji makubwa yaliyokuwa yakiwakabili. Kwa sasa, Shirika la Nyumba la Taifa limekuja na miradi mingi ya majengo ya biashara, lengo likiwa ni kuhakikisha wafanyabiashara wanapata sehemu nzuri za kufanyia biashara zao, lakini pia kuhakikisha wafanyabiashara hao na wajasiriamali kwa ujumla wake wanafikia ndoto zao. Miradi hiyo imekwisha anza kutekelezwa kwenye baadhi ya mikoa na inakwenda kwa kasi kubwa ili kuhakikisha walengwa wanatimiza ndoto zao kwa kupatiwa maeneo muhimu ya kujipatia kipato, lakini pia kuinua uchumi wa nchi. Katika mikoa hiyo tayari NHC ina majengo ya biashara, lakini kutokana na uhitaji mkubwa wa majengo hayo ndipo Shirika la Nyumba la Taifa likaona ipo haja ya kuongeza maduka mengine na hivyo kuwasaidia wafanyabiashara kupata maeneo mazuri makubwa na yenye huduma zote za kijamii. Moja ya majengo hayo ambayo uwepo wake utawasaidia hata wananchi kwa kiasi kikubwa ni Mtanda Plaza iliyoko Lindi, ambalo ni jengo kubwa la kisasa lenye kutoa huduma zote sehemu moja, yani one stop center, zikiwamo benki, migahawa, ofisi na maduka. Ujio wa jengo hili utatoa na unafuu kwa wananchi wa Lindi na mikoa ya jirani na hata wageni kutoka nchi ya Msumbiji na kuweka vitega uchumi vyao pale. Ikumbuke kuwa hiyo ni moja ya jengo kati ya majengo yanayojengwa na NHC hapa nchini, na hiyo yote inatokana na kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha wafanyabiashara na wajasiriamali kwa ujumla wanafanya shughuli zaidi kwa weledi mkubwa. Majengo mengine mfanano wa hayo ambayo yamejengwa hapo Lindi yanajengwa katika mkoa wa Singida, na ambapo jengo litakalojulikana kama Singida 2F, maandalizi ya kujenga yamepamba moto, na hiyo itaongeza idadi ya majengo kama hilo baada ya lile la ghorofa moja ijulikanalo kama Singida Shops na Singidani Complex yaliyokwisha jengwa hapo awali. Uwepo wa majengo hayo umelisukuma Shirika la Nyumba la Taifa kuja na jengo lingine la Singida 2F baada ya wafanyabiashara kuchangamkia fursa hiyo katika majengo ya awali na wengine kuonekana kukosa. Mchango wa NHC katika majengo hayo makubwa ya kibiashara umekuja kivingine kwa lengo la kuendelea kutoa mchango wake katika sekta ya biashara nchini, ambapo sasa majengo makubwa yanajengwa katika mikoa mbalimbali. Eneo lingine yatakayojengwa maduka hayo ni pamoja na Mount Meru Plaza Kibla iliyoko kule Arusha, Tabora C Complex iliyoko Tabora, Mkwakwani Plaza iliyoko Tanga, Plot 35 mkoa J Sokoine Arusha, Iringa Project ICC na Plot 38 kwa E Joel Maeda Arusha. Ujio wa majengo hayo na majengo mengine mengi ni faraja kubwa kwa wafanyabiashara, ambapo kwa muda mrefu wamekuwa na kiu kubwa ya kutaka kuendeleza biashara zao katika maduka makubwa yenye nafasi na miundombinu rafiki katikati ya miji yetu. NHC pia inatekeleza miradi ya ujenzi wa majengo ya biashara katika miji mikubwa ya kibiashara kama Masasi, Morogoro, Kahama na Bukoba. Miradi hiyo inalenga kutoa nafasi kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wa ndani kuanzisha na kuendesha biashara zao katika mazingira bora na rafiki. Kwa mfano, Kariakoo Plaza litakalojengwa Lumumba Street, Morogoro, yanatarajiwa kuwa kitovu cha biashara yakitoa nafasi kwa wafanyabiashara wa ndani na nje kuanzisha biashara zao, hivyo kuongeza ajira na kuchochea maendeleo. Maendeleo tunayoyataja hapa ni yale maendeleo ya kiuchumi na maeneo mengine. Kwa wafanyabiashara wa Lindi, Lindi Commercial Complex inatoa fursa ya maduka, ofisi, maeneo ya burudani, ikiwa ni sehemu ya mpango wa NHC kuimarisha mazingira ya kibiashara katika mkoa wa Lindi. Vilevile, Masasi Plaza ni mradi unaolenga kuimarisha biashara na kutoa fursa mpya kwa wajasiriamali wa Masasi ambao ni mji unaokua kwa kasi kibiashara ukanda wa kusini mwa Tanzania. Napo katika mradi wa Kashozi Commercial Complex ulioko katika manispaa ya Bukoba unaleta matumaini mapya kwa wafanyabiashara Bukoba na nchi jirani ya kuwa na fursa za kufanya uwekezaji. Hayo yote ni sehemu ya mpango wa NHC kuhakikisha kuwa maeneo yote ya Tanzania yanashiriki katika maendeleo ya kiuchumi kwa kuongeza wigo wa kibiashara. Bukondamoyo, Kahama, ambao nao ni kitovu cha biashara, maduka makubwa ambayo yatawasaidia kwa lengo la wajasiriamali wadogo kuanzisha biashara zao na kutoa huduma kwa wakazi wa mji huo wa kibiashara. Mradi huo unalenga kuongeza nafasi za ajira na biashara na kukuza kipato cha wajasiriamali wadogo, hivyo kuchangia katika maendeleo ya uchumi wa Kahama na maeneo ya jirani. Hizo ni sehemu ya fursa muhimu kwa NHC katika kutoa huduma zake kwa wadau wa sekta mbalimbali, na ni nafasi pekee kwa wananchi kufahamu namna bora ambayo NHC inavyotekeleza miradi yake kwa weledi na ubunifu ili kuboresha maisha ya watu na uchumi wa taifa. Kwa kuwekeza katika majengo ya makazi na biashara, NHC inasaidia kuboresha maisha ya Watanzania na kukuza uchumi wa taifa kwa ujumla. Wananchi wanapaswa kuchangamkia fursa hizo za kipekee zinazotolewa na NHC kwa kuwa ni hatua muhimu kuelekea kwenye Tanzania yenye maendeleo endelevu na ustawi wa wananchi wote. NHC na maendeleo endelevu kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo nchini.